Ni Jumapili safi kabisa na unanitazama hapa kutokea visiwani Zanzibar, na nyuma yangu ni uwanja wa New Amani ambao unapatikana hapa visiwani Zanzibar. Kubwa zaidi ambalo limetuleta huku kuja kushuhudia mchezo wa ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo hii leo majira ya saa 1 kamili usiku Young Africans atatua hapa kwa ajili ya kumkabili JS Kabylie kwa ajili ya mchezo wa mwisho kwenye hatua ya makundi ligi ya mabingwa barani Afrika, ambapo atakuwa hapa akitafuta alama tatu kuhakikisha kwamba anakwenda kwenye hatua ya robo finali, ama shughuli yake itaishia hapa, tutakwenda kufahamu hapo baadaye. Lakini M15 TV tumefika hapa kukujuza na kukuonesha kile ambacho kinaendelea kuelekea kwenye huo mchezo. Majina yangu ni Memorasia Silvesa, na muda huu hali ilivyo hapa nje ya uwanja huu wa New Amani, vitu ambavyo vinaendelea muda bado, kwa sababu mchezo ni saa 1 usiku, lakini tunaona baadhi ya watu ambao wanaingia na kutoka kuhakikisha kwamba wanaweka kila kitu sawa kuelekea kwenye huo mchezo. Barabara kama ambavyo unaishuhudia ya kuja hapa kwenye dimba hili la New Amani, watu mbalimbali, lakini wale ambao wamesafiri kutoka sehemu mbalimbali kuja hapa visiwani Zanzibar na lengo kuja kutazama mchezo huu wako hapa tayari. Shuhudia jezi za Yanga ziko hapa zinauzika, lakini jezi za Simba hazikosi, ziko hapa. Jezi za Azam FC ziko pia zinauzika hapa nje ya dimba hili la New Amani. Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba Young Africans anakwenda kukionyesha kile ambacho ameahidi mashabiki wake ama viongozi ambao wanawategemea kuelekea kwenye huu mchezo. Young Africans anahitaji kupata magoli mawili na kuendelea, huku akiwa anaombea mchezo wa Al Ahly dhidi ya FAR Rabat kule nchini Misri. Matokeo yatakuwaje ndio yeye atampa tiketi ya wapi anakwenda kutokana na kile ambacho atakifanya kwenye dimba hili la New Amani. Kumbuka michezo hiyo yote itakuwa ni muda mmoja, nazungumzia saa 1 kamili usiku. Nini ambacho kitatokea tutakujuza kabla na baada ya mchezo huu, lakini kwa muda huu hali ilivyo ni hii ambayo ninakuonesha kwa wakati huu, na hili ni dimba la New Amani kwa nje tu namna ambavyo linaonekana sasa hivi. Bado mapema, lakini tupo hapa kukujuza kile ambacho kinaendelea, na pia tutazungumza na mashabiki wa Yanga, lakini mashabiki ambao wamekuja hii leo, wadau mbalimbali ambao wako hapa visiwani Zanzibar, na kubwa zaidi ambalo limewaleta ni kuelekea kwenye huu mchezo wa leo.